Naitwa Hassan Mvungi, ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha ADC. Kwa taarifa ambayo imetoka ya kwamba kesho inatoka ripoti ya uchunguzi wa matukio ya tarehe 29 mwezi Oktoba, siku ya uchaguzi. Kwa maoni ya kwangu binafsi ni kwamba falsafa, mchakato mzima wa uchaguzi ulikwisha pita ukamalizika. Mchakato unapokuwa umemalizika, na ndio maana serikali hivi sasa iko madarakani na inaendelea na utekelezaji wa kiujumla wa utendaji wa kila siku wa nchi na wa kiserikali. Sasa basi, Mheshimiwa Rais amekwisha, kama ambavyo mnaona, tume ile ambayo iliteuliwa inatimiza wajibu wake na kesho inakabidhi ripoti yao kamili ya matukio yale ya tarehe 29. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba serikali iliyoko madarakani ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na utendaji wake wa kila siku, na maana nyingine ni kwamba tunaelekea katika kuangazia changamoto ambazo zililikumba taifa na nini kifanyike kwa ajili ya kupata matukio ama kuboresha hali ya kisiasa na hali ya kiuchaguzi kwa nyakati zinazokuja. Ombi langu ama wito wangu kwa kila Mtanzania, kwa Watanzania wenzangu ni kwamba madhara ya uchaguzi ule, madhara ya tukio lile la tarehe 29, kila mmoja anayafahamu. Tumepoteza wapendwa wetu, yametokea hali ya taharuki katika nchi ambayo haijawahi kutokea katika kipindi kirefu cha hata uhai wangu. Naweza nikasema ni matukio ambayo labda unaweza ukakompea, kuna matukio yanahesabika. Kuna tukio la tarehe 21 Zanzibar lilitokea labda ya mauaji, ni masuala ya uchaguzi kule Pemba. Lakini kabla hapo unaweza ukaenda kwenye matukio labda yale ya vita labda ya Kagera. Ni matukio ambayo yanagusa hisia za nchi, yanatetemesha kidogo ile amani iliyopo. Sasa basi, ripoti inatoka, tunaamini waliokuweko pale ni wataalamu, wamefanya kazi kwa weledi na mwisho wa siku wanakabidhi taarifa ambayo serikali ni wajibu wake kuichukua na kwenda kuifanyia kazi ili kusudi mwisho wa siku tupate kitu ambacho ni sahihi na kwa baadaye jambo kama lile lililojitokeza lisijirudie. Kwa wito wangu kama mwana Mtanzania, lakini kama pia kiongozi wa chama cha kisiasa, ni kwamba ni wajibu wetu sisi wananchi, kama ambavyo tulivyo calm sasa hivi, basi tuendeleze amani, tuendeleze utulivu, tupokee ripoti na tuchukue hatua kutokana na kile ambacho kimetokea siku za nyuma, lakini pia tuchukue hatua kwenda mbeleni na kuangalia nini sasa kifanyike kwa miongozo ya serikali iliyopo, na naamini busara zaidi itatumika ya utendaji kwa siku zijazo. Hoja moja, niliona kabisa kuna swala zima la ATC kupata hasara. Hichi ni kitu cha kinasikitisha sana. Nikasema labda niongeze kidogo hapo kwa ajili ya kutoa kama maoni, kwa sababu inasikitisha kuona kwamba tuna chombo kikubwa chenye thamani kwa nchi, lakini bado walioko katika nafasi husika wanashindwa ku advise na kufanya maamuzi sahihi ambayo yatapelekea chombo kile kiwe na weledi zaidi katika ufanisi wake na kiweze kuzalisha faida na maisha yaweze kuwa mazuri zaidi. Mimi nimetoka safari jana, nilikuwa niko Mbeya maeneo ya Chunya. Nimepanda gari, nimesafiri kutoka Chunya mpaka nafika hapa. Kwa ujumla wa ile safari nimespend zaidi almost masaa 24. Lakini kuna usafiri wa ndege wa kutoka Mbeya kuja hapa. Ukifanya mahesabu, flight ya ndege kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ni saa moja tu ama na saa moja na dakika 10. Ukifanya combine ya kila kitu labda na waiting na nini, labda tuseme ni masaa 2 una spend hapo. Sasa basi ni wajibu sasa wa watu wa ATCL, wajibu wa watu hawa viongozi walioko katika nafasi hizo kuangazia sasa gharama kwanza za charges wanazozichaji za ndege, kuangalia ni namna gani wanaweza kupunguza matumizi ya ofisi yao kwa maana ya expenditures, lakini kuangalia pia gharama za ujumla za matumizi ya shirika kwa ujumla wake. Lakini pia masuala ya flight, masuala ya usafirishaji yanafahamika na hakika kabisa. Ukitoa Bambadi hapa ukipeleka Mbeya ukarudisha hapa inajulikana. Gharama za mafuta zinafahamika, gharama za viwanja vya ndege zinafahamika, na kila kodi kama kuna kodi yoyote inafahamika. Lakini pia tunaenda kwenye nchi za watu tunaona, mimi nifika South Africa, unatoka Durban unaenda Johannesburg, ni distance ya kama hapa kwenda Mbeya ama kwenda Mwanza. Lakini pale roughly umetumia gharama nyingi sana, umetumia kama dola 50, Dola 50 ni kama 120,000 ya Tanzania. Sasa kuna tofauti gani ama kuna kitu gani kinafanya Tanzania unatoka ndege inatoka Dar es Salaam inakwenda mpaka Mbeya kwa gharama ya shilingi 450,000, 500,000, 600,000? Nini? Alafu mnakuja mwisho wa siku mnalalamika muingizi faida. Mimi siwezi nikakata tiketi kwa 600,000 kuja kutoka Mbeya kuja hapa, kutoka Mwanza kuja hapa, wakati kwenye basi naweza nikachukua 100,000 nikawa nishafika. Lakini wakiweka bei rafiki na wakibadilisha hata mifumo hata ya ndege zetu, kwa maana ya kuongeza idadi ya siti, ziwe ndege economy zaidi, mnaweka ndege inakuwa na siti za kujitosheleza, maana yake ni kwamba unakuwa ushapunguza sasa, unaongeza kipato cha ndege, unapunguza gharama za bei za tiketi, lakini mwisho wa siku pia unaongeza idadi pia ya wasafiri. Mfano SGR. SGR imekuja hapa kwenda Dodoma ni shilingi ngapi? Ni shilingi 30,000 na kitu, 33 nafikiri, 31, 33. Lakini kila siku inajaa ile, kuliko mtu aspendi masaa 10 kutoka hapa mpaka Dodoma, anaona bora apande SGR atakayo spend masaa 3 mpaka 4 maximum. Ndio kitu kama hicho hicho na kwenye gharama za ndege, mnapunguza matumizi ya shirika, mnaongeza siti katika ndege zetu, lakini pia mnapunguza ni calculations tu. Mwisho wa siku mnapata kitu ambacho kilicho bora zaidi. Kwa hiyo hebu waangazie katika eneo hilo watu wa ATCL, waache kufanya kazi kwa mifumo ya kizamani. Ndege ni huduma, flight ni huduma, sio kitu cha anasa kile. Mambo ya kuweka, unaweza kuweka VIP, unaweza kuweka labda first class na economy, it's okay. Lakini kuna ndege mnaweza mka specify ndege labda 4, mbili zinakwenda Mwanza asubuhi na kurudi, mbili zinakwenda jioni na kurudi, mbili zinaenda Mbeya asubuhi na kurudi, mbili zinaenda jioni na kurudi, ambazo zinakuwa ni economy mwanzo mwisho. Mnaua kabisa mifumo ya VIP, mnaweka siti za kutosha kule ndani, mnapunguza gharama za tiketi. Badala ya 500,000 600,000 mnaweka 250,000. Sifikiri mtu atakubali atoke Mwanza kwa basi kwa gharama ya kwa basi kwa 100,000 akashindwa kulipa gharama ya tiketi, ambayo kwa basi ataspend the whole day zaidi ya masaa 18 barabarani, aache kupanda tiketi ya ndege ambayo anabeba labda 250,000 mfano, ambayo ni kama dola 100 tu, ambayo pia bado ni nyingi. Alafu atachukua ndege lisali moja akashuka yuko Dar es Salaam anafanya mambo yake na jioni anarudi. Ni akili, uweledi. Mmesoma, tumikieni taifa lenu katika namna ambayo ni sahihi. Asante sana.